Bwana, mambo vipi? Karibu tena katika tutorial yetu hii. Leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza minimal slideshow ndani ya After Effects. Hatua ya kwanza kabisa tunaanza na new composition ambayo tutatengeneza 90 by 20 na 1080. Tutaweka frame per second 16, tutaweka okay. Baada hapo tutakuja tuta right click, tutatengeneza new solid ambayo ni kama background. Tutaita jina BG na mimi background yangu nitapenda kuweka white. Nita select okay. Baada ya hapo nitakuja ku add box hapa ambalo nakuja kulipata hapa kwenye hizi rectangle tools. Shortcut ni Q kuipata hii box. Baada ya hapo nita click hapa, nitachagua box yangu nahitaji kuitumia, nitakuja nitaichora hapa kama hii unavyoiona. Okay. Baada ya hapo hatua inayofuata nitakuja kui shape hii box isikae katika pembe nne, nitaitengenezea kama round fulani humu pembeni. Tutakuja tutaingia kwenye rectangle, tutakuja kwenye rectangle path, tutakuja kwenye roundness. Hapa kwenye roundness ndio unaweza uka shape box yako kama unavyoona. Kwa unaweza ukaishape size unayotaka wewe. So click 45. Hapo naweza nikaona kwangu mimi iko sahihi. Baada hapo nitairotate box yangu. Shortcut R. Nitakuja kurotate, nitairotate box yangu mpaka usawa huu hapa. Baada ya hapo nitakuja nitairudisha nyuma kidogo pembeni huku, alafu nitaikuza tena, nitaisogeza mbele kidogo. Baada ya hapo tutakuja tuta add image. Image yetu tutaiadd katikati ya box na background, ina maana itakuja itakaa katikati ya box na background kama unavyoiona. Tunaona ni kubwa, tuta click S kuiscale mpaka size hii hapa. Baada ya hapo tutakuja kwenye none, tuta track kwenye alpha matte. Okay, na kama huioni hii option unaweza ukaja hapa kwenye toggle switch uka click hapa na ikakuletea option ambayo unahitaji kui alpha matte hii image. Na maana mimi tayari nitakuwa nimesha alpha matte ipo ndani ya box langu, na nitakachokifanya ni kufiti ndani ya hili box S kuiscale. Baada hapa nitakuja nita add text. Let's say 4K creative like this. Kuja nitatengeneza font ya tofauti kidogo. Okay, creative. Okay, 50 like this. Color nitakuja nita change kidogo color yangu, nataka muonekano fulani hivi. Yeah. Kuja nita add text yangu nyingine kwa chini www.4kcreative.com. Okay, kama hivyo nitakuja nitaiselect hapa, kuja nitaichange hii hapa, na nadhani inatosha. Baada hapo nitakuja nita add text nyingine ambayo ni professional. Okay, professional hii nitahitaji kwa herufi kubwa, mfano huu hapa. Baada ya kuandika neno professional nitakuja nita add tena neno lingine hapa designer. Designers. Hii designers nitakuja nitaiweka hapa na nitakuja nitaichange color, nitatumia ya text yangu ya juu kabisa hii hapa, professional designers. Na kama unahitaji kuweka rula ndani ya Adobe After Effects ili maneno yako yawe katika mpangilio sahihi, kama unahisi umekosea, unaweza ukashikilia Control R una add rula, na hii inakupa mpangilio sahihi. Unakuja unachukua rula yako una select hapa, ukizoom unaweza kuona kama uko sahihi kwa unachokifanya. Kwa hiyo unaitoa rula yako, au unaweza ukaiacha hapa hapa rula yako na ukaendelea kuadd text kwa mpangilio huu bila kutoka nje wala kwenda pembeni zaidi.
Kama unavyoona hapo nimemaliza ku design minimal slideshow, na hatua ambayo inafuata ni kuianimate hii slideshow yetu ikae katika muonekano tunaohitaji sisi na tunaopenda. Tunaanza na hatua ipi? Hatua ya kwanza kabisa mimi nitapenda kuanza na picha yangu, nitaanimate picha yangu. Okay, tutakuja chini kabisa hapa ambapo picha yetu ni hii hapa. Tunachokifanya tutakuja kwenye shape layer, tuta click P kama position. Halafu tutakuja kwenye sekunde, let's say sekunde moja hapa, tutaweka keyframe, tutarudi mpaka nyuma kabisa, tutaipeleka kushoto shape yetu, tutakuja tutaiweka kushoto namna hii. Tutakuja tuta mark hizi keyframe, tuta right click, tutakuja kwenye keyframe assistance, tutakuja kwenye easy ease au shortcut unaweza uka click F9. Baada hapo tutakuja kwenye graph editor yetu, utaona kitu kama hiki hapa. Kama graph editor yako haipo hivi, unaweza uka right click na ukaja kwenye edit speed graph, au ukaja kwenye hii icon hapa, pia tunaweza tukaipata hii hapa edit speed graph. Baada hapo tutamark hizi keyframe, kuja nitai click mshale wangu hapa katikati, nitaisogeza hapa na hii itakuja hapa. Okay, baada hapo tuta play kazi yetu, tunaweza tukaona. So hatua inayofuata nitaipenda kuianimate na picha yangu mimi. Picha nayo nitakuja nita click hapa kwa center, nitaweka S, na maana nitaiscale, sio P position. Baada hapo mimi nita click hapa, nitaweka keyframe, nitasogea mbele kidogo, nitaweka tena, nitaisogeza picha yetu mpaka hapa. Okay, nitazimaki hizi keyframe hizi hizi, nitakuja kwenye graph editor yangu, nitaiselect picha kama hivi, kwa inakuwa kama hivi. Okay, hatua inayofuata ni kwenye tutaanimate hizi fonti zetu. Kitu cha kwanza kabisa mimi nitapenda kuanimate katika muonekano mmoja. Nikisema hivyo nakuwa nikimaanisha kwamba maandishi yote nitahitaji yatokee chini, yote haya nitahitaji yote yatokee chini kwa kufatana. Tutakuja tutaitafuta profile, tutaanza na professional, tutakuja kwenye tutazimaki zote. Okay, hapa tumezimaki zote. Tunachokifanya tutasogea mbele kidogo, picha yetu inaishia hapa. Tutaklik P position, tutaweka keyframe kote, tutarudi nyuma mpaka hatua hii hapa na tutazishusha chini zote hapa. Na baada ya hapo tutaendelea kuzishiki, tutakuja tena hapa hapa, tutashikilia shift, tuta click T, na maana hii ni opacity. Tuta click tena keyframe, tutaweka 0, tutasogea mbele kidogo mpaka hapa mwisho wa nani zetu tutaweka 100. Baada ya hapo tutazimaki zote keyframe zote, tutakuja kwenye right click hizi hizi, tutakuja kwenye after, kwenye graph editor yetu tutaiselect opacity yetu hivyo. So baada ya hapo tukiplay tunaweza tukaona hivyo. Baada ya hapo tutakuwa tunataka ije moja moja baada ya nyingine, zisije zote kwa pamoja. Professional ndo ya kwanza, inayofuata ni designer. Designer tutaisogeza mbele kidogo. Inayofuata ni profile, tutaisogeza na yenyewe pia mbele kidogo. Inayofuata ni karibu, na yenyewe tutaisogeza mbele kidogo. Na maana hapa tutapata kitu hiki hapa. Kama unavyoona, huo ndo mpangilio mzima. Unaweza ukawa umeona tulichokifanya hapa. So tutakuja tutamalizia na creative, ambao creative mimi nitapenda kuianimate tu kwa Staili ya kawaida tutakuja kwenye hii icon, tuta click hapa, tutakuja kwenye text animate, tutakuja tuta add position. Baada ya hapo tutakuja kwenye add, tutakuja kwenye property, tutakuja tuta add opacity. Baada ya hapo tutakuja kwenye opacity tutaweka 0, position tutaweka 180. Tutakuja kwenye range, tutaanzia hapa kwenye start, na maana mimi nitaangalia picha yangu inatokea hapa, mimi hapa ndo nitaanza start yangu, nitaweka keyframe, nitasogea mpaka mbele, nitaweka 100, na maana tunakuwa tumetengeneza kitu hiki hapa. So baada ya hapo nitazimaki hizi keyframe zote, nitakuja kwenye easy ease, nitakuja kwenye graph editor yangu, nitaiselect hapa na hii nitaitoa hivi, na maana hii hapo hivyo. Baada hapo nitaifunga hii, tutakuja tunaweza tukaona hii hapo. So baada ya hapo nini kinafuata? Kinachofuata tutakuja tutaanimate icon yetu ya juu kabisa na shape P. Tutazishikilia zote mbili, tuta click P kwenye position yetu, tutasogea mbele kidogo kama hapa, tuta click position yetu, tutarudi nyuma, tutazipandisha juu, mfano kama huu hapo. Tutamaki zote keyframe, tuta right click hizi hizi, kuja kwenye graph editor, tutaziadd namna hiyo. Okay. Baada ya hapo tutakuja tuta animate subscribe, right click P, shift T. So tutaweka position yetu, tutairudisha huku, tutaweka keyframe hapa, tutaweka 0, na tukija mbele hapa tutaweka 100. Tukuja tutamaki tena keyframe zetu assistance, okay. Okay, hii ndio ilikuwa minimal slideshow ndani ya Adobe After Effects. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.